Nataka ujue kitu kimoja, wakati wowote unapopitia changamoto fulani, usikubali kuondoka ukaivuka hiyo changamoto pasipo kupokea hekima iliyojificha nyuma ya changamoto. Na kwa nini naongea hivi? Ni kwa sababu changamoto yote inayotokea maishani mwako, nyuma ya changamoto kuna hekima wakati mwingine imejificha. Kuna watu wengi wanapitia changamoto zinazojirudia na hawajui kwa nini hawatoki. Kumbe Mungu amejua kwamba haujaweza kung'amua ile hekima iliyojificha nyuma yake. Ni kwa sababu gani? Kutoka kwako ndo kuchomoka kwa watoto wako kwenye hiyo changamoto. Wewe kupenya kwako ndo kupenya kwa watu wengine ambao Mungu amekusudia kwa kupitia wewe waweze kuvuka hiyo changamoto. Lakini endapo kama hautaweza kung'amua hiyo changamoto, utajikuta upo kwenye cycle ya mambo yanayojirudia, changamoto zinazojirudia. Ni dhambi iliyokuangusha jana ndio inayokuangusha leo. Changamoto kwenye biashara iliyotokea jana ndio inayotokea tena na leo. Ukiona kuna hayo mambo, Biblia inasema wakati wa mabaya fikiri. Maanake ukiona unapitia changamoto, pata muda wa kutulia, tafakari, kwa nini, kitu gani kinachoendelea katika ulimwengu wa roho? Je, kuna sehemu gani ambapo siko sawa? Je, kuna namna ambapo sienendi kwa namna iliyo sahihi? Ukigundua ya kwamba kuna sehemu hauenendi sahihi, anza kuenenda kwa usahihi, utakuta hivyo vitu vimeacha kuendelea kukutokea. Hata kama ukiona kwamba kuna vitu, wakati mwingine Mungu anaweza akakufichuria siri ya kitu gani ufanye ili kuvunja ule mzunguko wa matukio yanayojirudia. Ni kwa sababu gani? Ulipata muda wa kutafakari. Je, ni nini kimefichwa nyuma ya changamoto yangu, nyuma ya mkwamo wangu, nyuma ya kile ninachopitia? Ukishindwa kung'amua hiyo hekima, utakuwa ni mtu ambaye unapitia changamoto zinazojirudia mara kwa mara pasipo kupata suluhisho. Ni kwa sababu gani? Hauwi makini kuangalia ni nini kimefichwa nyuma ya hiki kitu ninachopitia. So, kama unaona kuna dhambi inakutesa kwa muda mrefu, wakati mwingine ni namna ambavyo unajiweka, aina ya watu wanaokuzunguka. Lakini utajuaje? Ni pale unavyotulia katika kutafakari, ukiuliza Roho Bwana, ni nini kinachoendelea? Kwa nini hiki kitu kinajirudia? Hii hali inajirudia? Pale ndipo utakapong'amua hekima iliyojificha kwenye mkwamo wako. Shalom, Apostle Amani signing out.